Nairobi City, home to an estimated 3 million Kenyans, most of whom prefer public service vehicles or matatus for their daily commuting. But with PSVs expected to migrate to cashless mode of payment by tomorrow, the 1st of July 2014, a transport crisis is looming. And that's because the government has stood its ground on the implementation of the cashless payment system for public service vehicles.
Sasa sheria mimi ku extend si ni kurudi kwa nini? Ku gazeti. So vile tutafanya kama nilivyosema wakati tulisema speed governors. Wewe ukijilete tukikushika na hatia ingine yeyote na kama huna cashless, hiyo gari inakaa na sisi.
According to the Matatu Owners Association, only 20% of the 12,000 matatus registered to operate in Nairobi have migrated to the electronic fare payment system.
We are going to move, but I will see some kind of, not all people have complied by the so-called deadline to have migrated. This is occasioned by those service providers not putting their foot forward to have public transporters.
Presently, there are at least 4 cashless payment service providers for matatu operators. But still, matatu operators lament that the existing service providers lack systems that are compatible to all their respective card holders, with the relevant regulators who include Central Bank of Kenya largely mum on this matter.
The ministry has got to make sure that this happens by ensuring that those licensed have the capacity.
Huwezi uka-apply kitu ambaye haiko in a framework ya law. So tunangojea serikali tupatie go ahead. This is the company. Sasa tumepatiwa letter of no objection from the central bank. Now mtaweza engage each other.
Many commuters in Nairobi are also unaware of the shift to cashless fare payment.
Sijachukua.
Kwa nini?
Sijui ya pali inachukuliwa.
Mi bado sijui mahali zinachukuliwa.
Sijachukua.
Kwa nini?
Inconvenient.
Sasa kadi mtu anachukua, kitu ya kwanza tujajua mtu anachukuaje, lazima ukuwe na account.
This as matatu crews plead for more time.
Mambo ya Beba Pay hiyo bado tupee muda mtu wangu, tujipange nayo.
Saa ingine nimebeba watu wamelipa na Beba Pay, nimefika mahali nimeshikwa. Sasa nimeshikwa gari inapelekwa ndani. Hiyo Beba Pay nitarudishia abiria pesa namna gani?
Saa zingine unabeba 10, saa zingine hawana pesa, mbao, sasa utafanya namna gani? Hiyo ndio shida.
And as the deadline elapses, the Transport Cabinet Secretary has this ultimatum.
Tutangojea mpaka wewe ufanye makosa, ukiingia basi umejilete. Na huo ndio umekuwa msimamo wangu. Ukijilete kwangu na uwe na makosa, basi nikufanyie nini? Na wewe kae pengo.
Failure to comply with the directive on the introduction of cashless fare payment can attract a fine not exceeding 100,000 shillings and jail terms of not more than a year. Patrick Igunza, Monday Special.